Minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, katika watu, si katika waumini, katika watu wapo watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa mashaka. Fa in asabahu khairun, mtu huyu atakapokuwa amezaliwa katika Uislamu au amesilimu, ameingia katika Uislamu, akapatwa na amali za kheri, akapatwa na mambo mazuri, anasema haya ndiyo yale maisha ambayo mimi nilikuwa nayataka. Itma'anna bihi, anatulia katika Uislamu huo. Wa in asabahu fitna, lakini ikiwa mtu huyu amezaliwa ni Muislamu au amesilimu, ameingia katika Uislamu, akapambana na fitna katika Uislamu huo, inqalaba ala dhiddi, basi mtu huyo atarejea katika dini aliyokuwa nayo, na kama alikuwa ni Muislamu ataachana na habari za Uislamu. Allah anasema ndani ya Qur'an, khasira dunya wal akhirah, mtu huyo amekosa maisha ya duniani na maisha ya akhera. Fadhalika huwa alkhusranu mubin, na hiyo ni hasara iliyokuwa ya wazi mbele ya Mwenyezi Mungu, ni hasara kubwa mbele ya Allah. Sasa ndugu zangu Waislamu, ndani ya mwezi kama huu wa Muharram yametokea matukio makubwa sana ambayo hatuwezi kuyazungumzia ijmalia. Miongoni mwa matukio hayo ni ahmiyatu takhtiti fil ijtimaati alislamia, ni umuhimu wa kuwa na mipango katika jamii ya Kiislamu. Tumeona katika vita vya Khandaq Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na yale aliyoyapanga, anawaambia maswahaba, utitu mafatiha Faris, mimi nimepewa funguo za kuufungua mji wa Faris. Wa utitu mafatiha Sham, na nimepewa funguo za kwenda kuufungua mji wa Sham. Mtume alikuwa ni mtu wa mipango. Ukiangalia katika hijra ya Mtume Muhammad, kabla hajahama kutoka Maka kwenda Madina, anamtuma Sayyidina Zaidi aende akasome kwa Mayahudi. Lengo la kwenda kusoma ni nini? Atakuwa ni msomaji wa barua za Mtume Muhammad. Lakini itakapokombolewa Maka, tutaishika daula ya Maka kwa sababu tuna wasomi. Lakini Mtume amefanya hijra ya kwenda kutoka Maka kwenda Madina, anauliza maswahaba, hivi ni nani ambaye anaijua Suratul Baqara? Maswahaba walinyosha mikono. Lakini waman a'lam minhu, hivi ni nani ambaye sasa yeye anaijua hasa kiundani? Akanyoosha Sayyidina Musa bin Umair. Musa bin Umair anatumwa na Mtume aende katika mji wa Madina, akaenda kule kufundisha Uislamu. Mtume anafanya hijra, anakwenda Madina, anakuta kule tayari maendeleo yamepatikana ya Uislamu. Tunaona hizi ni katika takhtitul ilmia, ni katika ile mipango ya kielimu. Mtume amepanga, ameenda mbali mpaka amepanga katika takhtitul iktisadia, mipango ya kiuchumi. Mtume amepanga mipango ya kiuchumi, kaanzisha Baitul Mal. Tumeona katika ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan aliamrisha wale ambao ni mafakir pamoja na maskini watatumia mali kutoka katika Baitul Mal. Ukhalifa wa Sayyidina Uthman ibn Affan, imefika mahala mtu akishinda njaa, jukumu hilo anadai serikalini, serikali mlipe chakula ambacho hajala asubuhi na mchana. Angalia ni namna gani ambavyo Uislamu ulipiga hatua. Sasa mipango ina faida kubwa katika jamii ya Kiislamu. Lakini ukirejea kwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, baada ya kuwa amefariki Mtume Muhammad, aliendeleza ile ile mipango ambayo aliacha Mtume Muhammad. Mtume anafariki, anahusia waende wakaupige mji wa Sham, na Abubakar anamwambia Sayyidina Osama kwamba lazima tutatekeleza ile ahadi iliyokuwa ni ya Mtume Muhammad. Maana yake mambo ya Waislamu yalikuwa yanakwenda katika mipango maalum. Sasa madhara ya kutokupanga katika jamii ya watu wanaojitambua, Bal antum inaidhin kathirun, nyinyi wakati huo mtakuwa ni wengi, walakin ghuthaan ka ghuthai sail, nyinyi mtakuwa ni takataka kama takataka za mtaroni. Mtakuwa ni Waislamu lakini ile haibatul mu'min hakuna. Angalia Mtume asema taku firasatal mu'min, ogopeni mawazo, utambuzi wa muumini. Leo ni muumini gani atatoa hoja na hoja yake ikafanyiwa kazi? Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wamepuuza yale mambo yao ambayo ni ijmalia, ni mambo ambayo yanawatengenezea heshima zao. Sasa madhara ya kutokuwa na mipango katika jamii ya Kiislamu, watakuja watu na wale watu watatuletea mipango yao, karhan tuan wa karhan, mipango ile tutaifanyia kazi. Leo ndugu zangu Waislamu, unapoona Uislamu ni amana, Uislamu umefika hapa ni amana. Mtume anasema innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, lengo la mimi kutumwa na Allah ni kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Lakini madhara ya kukosa mipango katika jamii ya Kiislamu, leo hivi karibuni tumesikia kikao ambacho ndio kitakuwa ni anwani ya hutuba yetu ya leo, kikao cha Umoja wa Nchi za Ulaya ambacho wamekaa na wamejadili mambo mengi, lakini kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinawakilisha kikao hicho walikuwa wanaitwa ni Monoprostitution, the New World Order in African Countries. Ilikuwa ni Monoprostitution, the New World Order in our African Countries, kwamba ushoga ambao ndio the New World Order ndiyo jambo ambalo linatakiwa na dunia lifike katika nchi za Kiafrika. Sasa tumeona tathmini ya kikao chao, wamekaa wakajadili mambo mengi sana na wakatangaza baadhi ya nchi ambazo zimetokea kujiunga katika masala haya ya ushoga, na tumewasikia marais mbalimbali duniani wametoa hoja zao mbalimbali kusapoti mambo haya. Lakini ndugu zangu Waislamu, yataka mjue, siku ya Kiyama kila mwanadamu ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Allah anasema ndani ya Qur'an, sanafrugh lakum ayuha thaqalan, tutakutengeni enyi majini na watu mahala maalum katika uwanja maalum kwa ajili ya kuwaulizeni. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni siku kubwa sana, ni yaumun adhim, ni siku ambayo mwanadamu hatonufaishwa isipokuwa Allah atakwambia iqra kitabaka kafa binafsika alyawma hasiba. Kila mwanadamu atasema yale ambayo aliyafanya katika maisha haya ya dunia. Lakini leo tumeona matokeo ya watu kuwa na mipango baadhi ya nchi duniani.